Siku ya kubadilisha maisha ya mtu huwa sio siku nyingi, na ni siku moja tu mtu jina linabadilika. Ulikuwa una majina mabaya ulioitwa na wabaya wako, lakini siku moja tu Mungu anaweza kubadilisha jina lako. Huwa haihitajiki siku nyingi. Siku nyingi huwa ni za mahangaiko, lakini siku ya kubadilisha jina la mtu huwa ni siku moja. Ndio maana Biblia inasema, asubuhi panda, mchana usiuzuie mkono wako, na jioni usiuzuie mkono wako, kwa sababu hujui ni ipi itaota, kama ni hii au ni ile. Haleluya! Kwa hivyo hata mtu kuwepo hapa ni neema ya Mungu. Nimepita watu wamekaa tu, na ukiangalia unaona kabisa wana matatizo. Unajua mtu mwenye matatizo macho yanasema, hata ukimuona utamuona ana matatizo. Na mtu aliyekutana na Yesu naye huwa anajulikana, ukimkuta tu utajua. Sasa nakutana na watu wana matatizo mengi, nikiangalia tu kwa macho namuona ana matatizo. Wengine nawaona umri wao haujafika kupinda, lakini ameshapinda tayari. Sicheze na shetani, shetani anapindisha watu, tena walio vijana. Siku moja bishop alikuwa ananiambia, alikutana na rafiki yake wa zamani, akamuuliza ni wewe au ni mdogo wako? Akamwambia ni mimi. Watu walio na Yesu hawazeeki. Haleluya. Ndio maana mimi sijazeeka. Nakutana na watu wengine wananiita mambo, naanza kuwaona kama hawana nidhamu, lakini najua ni kwa sababu sijazeeka. Haleluya. Unakuta mtu ananiita mambo, najua tu sijazeeka, ndio maana ananiita mambo, ananiona mimi ni age yake. Watu walio ndani ya Yesu hawazeeki, lakini nakwambia usipokuwa na Yesu utazeeka ukiwa na miaka hata 16. Ndio maana kule mjini watu tunajua sisi huwa watu wanazeeka kwanza, alafu baadaye ndio wanakuwa kijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia tu mtu aliyezeeka, Yesu akimtokea anakuwa kijana upya upya upya. Sasa nawakuta huko wameshapinda tayari na maisha yao nayajua, kwa sababu na mimi ni mzaliwa wa huku. Nikijua mtu, nikimwangalia mtu namjua kabisa huyu ni wa age hii, lakini ameshapinda hivi. Hata namwangalia kwa mbali siku na wengine siwatambui, mpaka nafika hapa pembeni nakumbuka, kumbe ni fulani, lakini ameshapinda tayari. Kwa hiyo uliyekuja ni neema, na ukija sasa si kuja tu, kuja pata kitu, pata kitu. Yaani usikubali tu uje ukae hapa alafu unaondoka patupu. Hakikisha unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na isikujalishe nani amekuja na nani hajaja, wewe isikusumbue. Wewe njoo upate kitu, na ninakuhakikishia utapata kitu. Utapata nini? Utapata kitu, au utakuwa kama ulivyokuwa. Kama wote tunavyofahamu, mkutano wetu wa mwaka huu ni wa maombi zaidi. Tunataka tuombe ili maisha yetu yabadilike. Jana tumejifunza unataka nikufanyie nini. Leo tunajifunza kuomba kwa bidii. Kama unaandika, andika kuomba kwa bidii. Kila kitu chenye manufaa kinahitaji bidii. Kila kitu chenye manufaa kinahitaji bidii. Kama unajua kulima kuna manufaa, kunahitaji nini? Bidii. Kama unajua kusoma kuna manufaa, kunahitaji bidii. Kwa hiyo kila kitu chenye manufaa kwenye maisha ya mtu kinahitaji yule mtu afanye bidii. Ukifanya kwa mkono mlegevu, na matokeo yake yatafanana na ulegevu. Yaani wanasemaga wale ambao wanasayansi watanielewa, input output. Input ni ile unayoweka, juhudi unayoweka. Output ni matokeo yake. Sasa output haiwezi ikawa tofauti na input katika kila jambo. Yaani input nimeshatafsiri ni kama una mashine ya kusaga, utakachoweka kisagwe ndio kinaitwa input kizungu. Alafu kitakachotoka baada ya kusagwa kama ule unga ndio kinaitwa output. Kwa kiasi cha mahindi, tutumie mfano wa mahindi, utakaoyaweka kwenye mashine ya kusaga ndio kiasi cha unga utakaofanya nini? Utakaotoka.
Hakunaga output inayotofautiana na input. Never ever. Hakuna. Yaani hakuna matokeo yaliyo tofauti na juhudi ya mtu aliyoiweka katika jambo. Haipo. Ndio maana aliye mvivu kuweka juhudi mahali atatofautiana na aliye na bidii kuweka mahali. Nasikiliza, kinachotofautisha huku duniani watu wa aina mbalimbali ni uelewa na juhudi. Kwa sababu pia mtu hawezi kuweka juhudi mahali kama hajaelewa. Tunaelewana? Na pia mtanikubalia kwamba mnaweza mkaambiwa kitu watu 200 wakaelewa watatu. That is very funny. Yaani tunaweza tukawa hapa watu kama 200, alafu katika watu 200 kitakachozungumzwa na Bwana watu watatu peke yake wakaelewa. Alafu baadaye wale watatu wakawa tofauti na wale wengine 200 wote. Kwa sababu kuna mtu hata umgonge kichwani na nyundo, rafiki yangu, mtabishana sana. Lakini kuna mtu anaelewa haraka sana. Alafu akishaelewa anaifanyia kazi kwa juhudi sana. Nyosha mkono kama unanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Na kuhakikishia bidii inahitajika sana. Bidii na uelewa ndivyo vinatofautisha watu. Wazungu wanaita classes, madaraja ya watu. Kimsingi hakuna madaraja ya watu, ila yanatengwa na ufanisi katika maisha yao. Maana binadamu wote ni sawa. Wanavaa nguo, lakini unavaa nguo gani? Haleluya. Shalom. Wanakula, lakini unakula chakula gani? Binadamu wote ni sawa. Binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wanaishi, lakini unaishi katika hali gani? Mwingine anaishi ana kipindupindu kwa sababu hana juhudi ya kufanya usafi ili aepukane na magonjwa yanayotokana na uchafu. Kwa unaishi na mwenzako anaishi, lakini mwenzako anaishi maisha yenye afya. Bidii inatutofautisha. Uelewa na bidii vinatofautisha watu. Hayo ni maisha ya kawaida kabisa. Sasa naye Mungu, watu wakafikiri, kwa sababu kuna watu wanasema mimi ni wa rohoni tu, siangalii mambo. Mungu naye kumbe tumekuta anataka nini? Anataka bidii. Kuna watu wengi sana hawana uhakika kama Mungu yupo, na wako kanisani na ni Wakristo, lakini seriously hawana uhakika kama Mungu yupo. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikawapa story ya mtu mmoja aliyesema, unajua mimi huwa naogopa tu, lakini unafikiria hata najua na hata unafikiria hata nakubali Mungu yupo, wala hayupo. Yuko wapi sasa? Mimi nakubaliana naye kwa sababu umuoni. Unaendelea tu kusema Mungu yupo usiyemuona ni ujinga. That is ignorance. Yaani uendelee kusema Mungu yupo na una uhakika. Sasa ili ujue Mungu yupo, inahitajika bidii. Ili ukiulizwa Mungu yupo, unasema Mungu ambaye umeona kazi zake kwenye maisha yako. Na ili kazi za Mungu zitendeke kwenye maisha ya mtu, inahitajika uelewa na bidii. Uelewe, alafu ukishaelewa utie bidii. Sasa tumesema mkutano wetu ni wa kuomba. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya uzembe kwenye mambo ya Mungu, ujue hajaelewa. Au mwingine ni wale wameelewa kabisa lakini amepuuza, au anasahau. Kuna vijana juzi niliwafundisha pale, kijana ni sharti ili aweze kuwa na heri duniani ni sharti atii wazazi wake wanachomwambia. Leo nikakutana na kijana anabishana na mama yake, nikamwambia si ulikuwepo kwenye nani? Nimesahau leo tu na nimefundisha jana. Sasa kuna kusahau. Nasikiliza, na sitaki uwe wewe, lakini nusu yetu hapa wengi tutasahau baada ya kutoka hapa tu.
Nasema uongo baba? Na ndio utakuta tuliosema hapa sio yanayotendeka baadaye, kwa sababu watu wengine wameelewa, wengine wameelewa watasahau, wengine hawajaelewa, wengine hawataki kuelewa, wengine kuna vitu wakati tuna mawazo fulani, wengine wana mawazo tofauti kabisa. Kwa mnafikiri tuko kitu kimoja, lakini hebu naomba uangalie kwa mtazamo huo. Lakini neno la Mungu linatuleta tunakuwa na mtazamo mmoja na mtazamo mmoja. Ndio maana ukienda Ulaya ukikuta Wakristo wamejazwa na roho yule yu. Ukienda Dar es Salaam unakuta roho yule yu. Unakuta wanamtaja Yesu Kristo wa Nazareti. Anatakiwa atuweke pamoja. Nataka kusema nini? Nataka uweke bidii. Fungua Yakobo sura ya 5:16 hadi 18. Nasoma, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Sikiliza hapo. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nianze hapo. Hapo anasema ungameni. Manake ukishaungama unakuwa mwenye haki. Na ukishakuwa mwenye haki, Biblia haikukuacha hivyo, ikakupa jukumu. Tunaelewana? Yaani ukishaungama ukawa mwenye haki, Biblia haikukuacha hivyo, ikakupa jukumu la kufanya. Ikasema huyo aliyeungama akawa mwenye haki, kuomba kwake kwafaa sana. Lakini haikumwachia hapo, ikasema kwafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Manake kama kuomba kwa bidii kunafaa kidogo, si sana. Na hata maombi huwa yanatofautisha watu, na maombi yanajenga future. Future ni maisha yajayo. Kwa maombi hujenga future za watu, na maombi huwa yanaimarisha future za watu. Ukitaka kuijenga future yako, jiwekeze, jizatiti kwenye kuomba. Ukitaka kuijenga kidogo, jizatiti kidogo. Ukitaka kuijenga sana, omba sana kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona future yako haionekani sawa sawa, kila ukiangalia mbele uoni, kila ukiangalia ndugu zako uoni kitu gani kitatokea mbele, maana unaona giza. Nilisema siku moja nilikuwa natokea pale nyumbani pale, nyumbani ni pale juu pale. Nikawa natokea hivi, nikakutana na baba mmoja. Huyo baba hakumbuki, lakini mimi nakumbuka kwa sababu nilikuwa na hali mbaya sana. Akaniambia, akanyosha mkono pale nyumbani kwa baba yangu. Akaniambia pale pale naona giza. Na mahali pengine akapoint akasema naona mwanga, sitaki kupataja. Sasa hiyo nimeokoka, nimejaa roho, alafu kwetu kunaonekana ni giza. Nasikiliza, maskini huwa anajaa roho kwa sababu ana muda wa kuomba. Kwa hiyo nilikuwa nimejaa roho sana. Alafu nakutana na mtu natoka, ananiambia naona nini? Naona giza. Naona giza. Na kwa kweli hata ukiangalia kwa macho yako kweli lilikuwepo giza. Lakini kitu Mungu alinijalia mpaka sasa tunavyoongea, ninaomba kwa bidii sana. Maana lile giza alikuwa alioni yeye mwenyewe, nilikuwa naliona hata mimi. Kila nikiangalia future sioni mbele, naona giza nene. Hata nilikuwa nikiwaza hivi, nikioa naweza kweli kutunza watoto? Yaani naenda nawaza hivi, nasema hivi kweli, maana sasa nakaribia umri wa kuoa, hivi kweli naweza kutunza watoto? Nawaza. Lakini nilikuwa nikipata maswali, maana Mungu alinijalia kuomba sana. Na kwa nini Mungu alinijengea kuomba? Niliomba wakati wa mwanzo mwanzo, wakati ule baba ulikuwa unatupiga piga, unakuta tumelala wanasema omba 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 omba. Na mimi naomba, nikaomba kidogo tu nikashangaa Mungu amenijibu jibu fulani, nikasema hii kitu inalipa hii. Nikasema sasa mimi na maombi, maombi na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa naomba sana. Ule mlima Sakila siku moja karibu ninyang'atwe na nyoka. Nilikuwa nimelala kule. Na pale nilikuwa nimelala kwa sababu hakukuwa na mahema kama sasa hivi.
Ulikuwa unatafuta kichaka chako unalala pale, unakata matawi ya miti unatandika pale, unalala. Ikifika saa 8 unaamka, unaanza kurusha, unaanza kupandisha uvumba kwa Bwana. Unamueleza Yesu, Bwana, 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 Bwana. Nakumbuka siku moja tulienda kuomba ombi la kitoto sana. Si kama wadogo zangu watakumbuka, tulikuwa naye kule mlimani. Mungu tunaomba utupe kabati. Yupo hapa nakumbuka. Yule pale. Unakumbuka eh? Tupe na sahani. Kaomba sahani. Uongo mayo? Haleluya. Haleluya. Kuna fundi mmoja, kuna mbao moja hivi sitasahau maisha yangu. Nikamwambia fundi, kwa sababu kulikuwepo na aibu sana nyumbani. Nikamwambia fundi, ninakuomba shika hii mbao tutengenezee viti hata viwili, alafu nitakulipa. Nakumbuka nilimwambia nitakulipa shilingi 2000, lakini sijui nitazipata wapi, maana ni aibu. Yule fundi mpaka leo hajaturudishiaga ile mbao mpaka sasa. Haleluya. Nikaja nikaisahau ile mbao. Baada ya kuomba kabati na sahani, tukazidi kuendelea kuomba. Hilo jambo hatukushirikisha baba wala mama, kwa hiyo hata hawajui, lakini yule pale tulikuwa naye. Tulikuwa naye. Na sisahau, maana ni historia yangu. Baada ya kuomba na mdogo wangu, nikawa sasa naenda mwenyewe. Nilikuwa na koti langu refu, alafu nilikuwa na Biblia yangu ya wastani, nilikuwa naiweka hapa. Naamka asubuhi saa 11 naenda saa kila ukutana na mimi utafikiri naenda Katiti, maana Katiti tulikuwa tunaenda kwa miguu by that time. Kwa hiyo utafikiri naenda Katiti kupitia Sakila, ting ting ting. Naenda pale napita. Naenda nakaa kule. Alafu nikirudi tena narudi saa 11, sikutaka watu waone. Haleluya. Nakaa kule, nakaa kule. Nakuja humu nakuta watu ni maneno maneno tu, nasema mimi sitaki maneno, ngoja niende kichakani. Naenda mlima Sakila kwenda kuomba. Tukaendelea kuomba. Mambo magumu tunaomba hivyo hivyo. Hata unaomba leo, kesho haitokei, unaenda tena. Na kosa lililofanyika ni yale maombi ya mwanzo ambayo nilijibiwa kidogo, nikasema nakumbuka kwamba inajibiwa. Kwa hiyo hata kama sijajibiwa leo, naenda, maana nimegundua ya kwamba maombi yanajibiwa, na yakijibiwa kuna kitu yanaleta kwenye maisha ya mtu. Ndio naikuwa naenda, siku nyingine naenda, nikirudi hali ni mbaya kuliko nilipotoka. Kuna saa nimepigika, naenda, maana sio maombi ya mlimani, tuko tunaomba na maombi ya mkesha na vijana. Mimi najua mchungaji hapa Fadhili anakumbuka. Tuko tunaomba, saa tumeomba vijana, upako umeshuka, Roho wa Bwana anashuka. Nakumbuka siku moja tuliomba wale vijana wanaovizia vizia mabinti kwenye mikesha. Maana kuna vijana huwa wanakuja kuvizia mabinti kwenye mikesha, wale mabinti wasiojitambua. Wanakuja vijana, unakuta wako dirishani namna hii. Nakumbuka siku moja tukao tuko mkesha, wapo wapo tu wanachungulia chungulia, wapo wapo, Roho wa Bwana akashuka. Tukaomba mpaka karibia saa 6. Tunanena kwa lugha, tuna upako. Tumekuja kufumbua macho hivi, wale watu hawakufukuzwa, tukakuta hawapo. Maana uovu na nguvu ya Mungu havichangamani. Hatukuwafukuza eti ondokeni na nini na nini, hapana. Tulizama tu. Yaani kama mtu umepiga mbizi ukiibuka pale uko ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuwa na upako huo, alafu nikirudi nyumbani hali ni mbaya kuliko kabla sina upako. Lakini nakumbuka kwamba niliomba kitu Mungu akanijibu kidogo. Kwa hiyo hata kama nimetoka nina upako, alafu nikarudi nyumbani, alafu nikakuta hali ni mbaya kuliko nilivyotoka, lakini nakumbuka kwamba kuna kitu nilipewa nilipoomba pale mwanzo. Kwa hiyo na press on. Alafu sasa kingine, nilikuwa navunjwa moyo na watu sana. Mara nyingine huenda walikuwa hawajui, kwa sababu saa nyingine wanatumiwa na shetani bila kujua. Pale nilikuwa na geto yangu moja hivi, imeng'olewa siku hizi, kwa sababu na maeneo nao ni machache, wanaotoa wanang'oa ili wajenge.
Ingekuwa ni maelekezo yangu isingeondolewa, ingebaki kama makumbusho, ili nikija nikiwa tajiri watu waone kwamba kumbe mtu anaweza kutoka kwenye hiki kibanda akawa tajiri. Kwa jina la Bwana. Nilikuwa na geto yangu iko karibu na barabara, naamka usiku saa 6 naomba, wananijia watu. Oh, mwingine ananionea huruma. Maana ukiomba hapa usifikiri watu wanakuona unafanya jambo la maana, wanakuonea huruma. Oh, I see, una shida eh? Oh, I see, una shida sana sana sana. Nani ananielewa hapa mtumishi wangu? Nipita hapo pale nakuta unalia, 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 unalia. Yes, huyo ni mmoja. Akasema hiyo sio issue kwa sababu kweli nalia. Mwingine akaja siku moja, nimeomba. Ile mtu unaomba alafu hakitokei kitu, lakini unakumbuka Mungu alikuonjesha siku moja. Akaja akaniambia, sikiliza nikwambie. Sijui kama watu wanakumbuka hayo, lakini mimi sisahau kwa sababu mimi ndio nini? Mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwathirika. Akaniambia sasa sikiliza. Unakumbuka Danieli aliomba na ni mpendwa huyo nadhani. Ukisikia mtu anaanza kuchallenge kwa maandiko, jua huyo ni mpendwa, sio? Unakumbuka Danieli aliomba siku ngapi? 21. Akaletewa malaika akamwambia, nilikujibu tangu mwanzo ila ilikuwa amefanya nini? Angalia usikute maombi yako yamezuiliwa. Unaomba sana alafu hamna majibu. Sasa maana yake sikujua anataka nifanye nini. Je, niache? Sikujua, hakuniambia nifanye nini, ila tu aliniambia angalia. Lakini na mimi mtu ilikuwa mtu akiniambia neno naenda kumwambia Mungu. Mungu, nimeambiwa hili neno, wewe unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwa bidii. Tuliendelea hivyo hivyo, kweli tuliomba sahani tukapata sahani. Tuliomba kabati tukapata kabati. Ilikuwepo kabati lakini haikuwa nzuri. Tuliona zile kabati zilizoko kwa watu na iliyoko nyumbani zile ni bora sana kiasi kwamba ni sawa na hatuna kabati, tuna kabati kichekesho. Mtu akija ukimwambia nenda kabatini, alafu kule kwenye ile kabati ndio tulikuwa tunaweka vyakula vilivyo viporo, sio hata fridge. Kila nikiangalia hao mazingira, hasa nilikuwa nimeendaenda shule kidogo, kwa hiyo nikiangalia yale mazingira yananiuma sana. Kila nikiangalia mbele tunachomokaje sioni. Sioni ni lini na namna gani. Na hata wewe ungeniona usingejua nitachomoka. Lilikuwepo giza. Lakini bidii ya mtu ndio huondoa giza linaloonekana kwenye maisha yake. Na kwa kiwango utakasirika, na kwa kiwango utatia juhudi, ndio kwa kiwango utang'ara, ndio kwa kiwango giza litabadilika kuwa mwanga, ndio kwa kiwango usiku utabadilika kuwa mchana, ndio kwa kiwango utabadilishiwa jina, ndio kwa kiwango utabadilishiwa title. Haleluya, haleluya. Labda watu walikuwa wananitaka, lakini nilikuwa naona kama watu walikuwa wanitaki, maana sina nini, sina faida. Sasa sijui kama watu walikuwa wananitaka au hawanitaki, lakini nilivyokuwa naona kwa mtazamo wangu, ngoja niseme kwa mtazamo wangu, watu walikuwa wanitaki. Na mimi sasa hiyo roho ikaniingia, nikawa na mimi nasema aise, kuliko niende alafu mtu anikatae, ngoja nijitenge alafu nitafute uso wa Mungu. Yaani sikujua kama watu wana, nilikuwa mimi na mtazamo watu hawanitaki. Na kuna siku moja rafiki yangu alikuwa ananipenda sana wakati tunasoma, kwa sababu nilikuwa nimeokoka na sasa nimeokoka. Yeye alikuwa tajiri sana, baba yake anamletea fedha nyingi, akasema Mbise, wewe nakuona unajua kutunza fedha sana, utakuwa unatunza hela zangu. Akawa amenipenda sana. Siku moja ile kitu ya kuona mtu apende. Siku moja nakumbuka ilikuwa kama saa 2 kwa tu pale pale tunajiandaa kusoma na kulala na nini. Nikawa nimekaa hivi sijui, nikaamka nikamwambia aisee, sikiliza. Alikuwa amelala juu. Nikamwambia sikiliza, sipendi dharau. Kama unajua utakuja kuniletea dharau tuachane. Mimi niende na mambo yangu.
Sikutaka yani niambatane na mtu kwa sababu ataona aibu zangu, alafu tutaanza tena kuleteana majaribu. Hata sikutaka mtu afike nyumbani kwetu ambayo tunakutana huko tumalizane huko, sio kaanza kuniletea majaribu kabla Bwana hajanibariki. Utakuja Bwana akinibariki, sitaki uniletee majaribu, na wazuilia huko. Siku moja ghafla nikiwa nimeenda kujitolea kufundisha kule Sakila, ile sekondari ilivyoanzaga, naambiwa kuna mgeni wako, na nikajua tu hawa ni wageni kutoka kule. Nikasema sawa wageni, baada ya hapa je, tutakuwa marafiki kweli? Nikasema lakini potelea mbali, Yesu atakuwa rafiki yangu. Akaja na geto ambayo godoro lake ni yale ya kuchonga, lile godoro zuri nililonunuliwa na mzee hapa. Nilifika kule hela ikawa inasumbua sumbua wakati na nini, nikaliuza huko. Ana hela haikutosha, nikauza huko. Kaja na kale kakuchonga, na mimi niliuziwa sijui 2000, nikaja nako ndiko nilikuwa nalalia pale. Yule bwana akaniambia nalala. Akasema Yuju, unamaanisha nini? Unalala hapa? Mimi twende tulale, hamna shida. I say. Ila Yesu, Yesu, Yesu akalala bwana. Hapo sasa unajua saa nyingine unaweza ukajiona upendo, kumbe tayari Bwana ameshakuweka vazi. Na umaskini wako watu wanakuona, wanakutaka tu. Mimi nilijua watu wanitaki maana sina jipya. Nataka nikuambie nini hapo rafiki yangu? Bidii. Bidii ya kuomba. Na nikwambie hakuna kitu kitakuchomoa hapo uliko, ni kumuomba Mungu tu. Tu. Tena kwa bidii. Alafu bidii yako ndio itakung'arisha huko mbele, bila kujali kitu chochote. Unaeleweka au haueleweki, au na nani au na nani. Na saa nyingine Mungu anaweza akakuondolea comfort, anaweza akakuondolea furaha na watu ili kusudi akusogeze kwake, umtegemee peke yake. Anaweza akusababisha watu wakakuchukia, wakakutenga, kwa sababu anajua ukipendwa utajisahau. Watu wengi walivyopendwa walijisahau. Watu wengi maisha yalipokuwa bora walijisahau, na hayakuwa bora, yalionyesha kamwanga kadogo tu. Kwa sababu baada ya hapo maisha ulionayo, kuna level ukifika utagundua haukuwa bora. Kuna nyumba Mungu akikupa utagundua ile uliokuwa nayo ni nyumba duni. Na watu mara nyingi wanagunduaga walikuwa wanaishi maisha duni baada ya kwenda ngazi inayofuata. Sasa kuna watu ambao katika maisha walionayo yanawafanya wanajisahau. Kwa saa nyingine Mungu anaweza akakuondolea hizo furaha ili kusudi umtegemee yeye. Yaani Mungu aliniondolea, yani watu nakwambia kile nikiangalia naona huyu hanipendi. Hata akiniambia ananipenda nikijaribu kidogo na kukuta hanipendi. Nakuja kukutana ni wazia mabaya. Nikaachana na watu. Mpaka nilipokuja kuambiwa napendwa na mtu, siamini kama kuna mtu anaweza kupenda mtu. Siamini. Lakini baada ya kumpata Yesu, sasa nimejua kwamba Mungu yupo, si wa kuhubiriwa kwenye madhabahu au wa kusomewa kwenye Biblia. Nimemuexperience Mungu. Mungu amenitokea mara nyingi. Mungu amesema na mimi. Alafu baada ya Mungu kusema na mimi, kuna wakati Mungu alisema na mimi nikiwa katika dhiki nyingi. Alafu mambo haya aliyosema nami nayaona yanatendeka saa hii, nayaona yanatendeka. Na alisema na mimi wakati nimetia bidii, wakati watu wamenitenga, wakati watu hawanitaki, nikakaa na Yesu, nikakaa naye, nazungumza na Yesu kama nazungumza na rafiki yangu. Yesu akawa rafiki yangu sana, lakini wakati huo nina dhiki sana, lakini wakati huo Yesu ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo Yesu haijalishi una dhiki, sio sababu ya kutokuwa rafiki wa Yesu. Hakuna hiyo sababu. Mtu akiniambia ni maskini eti ndio maana hataki kuwa rafiki wa Yesu, hanitishi chochote. Nimekuwa maskini mpaka naenda mlimani kuomba sahani. Wewe unaenda kuomba gari wewe mlimani? Unaomba gari? Wewe unaomba nyumba uwezeke, nyumba ambayo umeshajenga. Wewe unaomba upige plasta wewe, Mimi nimeenda kuomba sahani mlimani, badala ya kwenda kwa mama fulani mgongee, naomba sahani niazime, tukapanda mlimani, kwa sababu sahani zinaombwa kwa majirani pia. Lakini ukimwomba jirani hata kijiko tu, anaanza kuwa kama anakufanya yeye ndio mfadhili wako. Kuna mtu akikusaidia, akikuazima kitu tu, tayari anajiita mfadhili wako. Lakini Yesu atakupa, atakuwa rafiki yako na atakupa heshima yako, akuondolee heshima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Yakobo mstari wa 17, mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Eliya alikuwa, mstari wa 17, mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18 anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo Eliya alikuwa sawasawa na mimi na wewe. Akaomba kwa bidii, akasema kama aishivyo Bwana ninayesimama mbele yake, hakutakuwapo mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu. Unajua hiyo statement ni ngumu sana, eh? Ukisema watu wanakuambia unasema unakufuru. Lakini Eliya alisema isipokuwa kwa neno langu. Na inasema ikawa kama alivyosema. Na Biblia sasa inatuambia alikuwa na tabia moja sawasawa na sisi. Kwa hiyo hatuna jambo la kujitetea lolote. Tunahitajika tuelewe, alafu tutie bidii. Mungu anapenda watu wamtafute. Mungu anapenda watu wamtafute. Kitabu cha Mithali inasema nawapenda wale wanipendao. Mungu naye anapenda wale wampendao. Ndiyo ipo neema, lakini neema hiyo utakapoenda nawapenda tena. Sulemani wakati anasema hiyo methali alikuwa anatabiri. Ukisikia mwandishi anasema Bwana asema, au anasema nawapenda wale wanipendao, ujua si yeye anazungumza, ni Mungu katika kinywa chake. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Mungu ndio anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Kwa hiyo ukitarajia kumuona Mungu bila bidii hakuna kitu. Jana tulijifunza yule Bartimayo kipofu ambaye alipaza sauti sana, alipozuiwa akapaza sauti tena. Kwa hiyo bidii yako ina maana sana kwenye mafanikio yako. Na kuambia bidii ndio itatutenga, huyu ni wa daraja gani na huyu ni wa daraja gani. Kwa hiyo tia bidii. Ukiona mpo kwenye maombi, unamuona mtu anamuomba Mungu kwa kiofisa ofisa, mtu mwingine sio ofisa, afadhali hata kama ofisa basi, kwa sababu anaogopa wale wenzake wale watamuona asiye na wewe unalialia, si ndio? Lakini hata sio ofisa, hapo kiofisa. Bidii ndio itatutenga. Ukitaka utengwe na watu, anza maombi serious. Funga. Usisubiri uambiwe funga. Usisubiri wachungaji watangaze maombi ya kufunga. Yale ya kufunga ya mchungaji yawe ziada. Maombi ya kufunga yanakufanya unakuwa moto. Wakati wenzako ni baridi baridi, wewe ukiambia shetani kwa jina la Yesu anaelewa. Wakati ambaye afungagi akisema kwa jina la Yesu anaulizwa wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama wale wanaosikiwa, Paulo tunamfahamu na Yesu tuna, but who are you? Wewe ni nani? Lakini ukiwa mfungaji, ukiambia shetani pepo linakusikiliza, linashuka nge. Maana amesema mtu mwenye mamlaka. Lakini maombi ya kufunga yanakufanya unakuwa moto. Yaani haugusu kirahisi. Wewe ni moto, unatembea hivi lakini ni moto. Kama unavyoniona hivi mimi ni moto.
Sinajisemea mimi sasa. Sasa mimi nitakusemea wewe sijui, na wewe jisemee. Si ndio? Jisemee na wewe. Na mimi ni moto. Yaani kama unavyoniona hapa ni moto mkali sana. Na maneno haya ninayotoa ni radi. Yaani mashetani yanasikia. Popote pale sauti inakosikika ni radi zinapiga huko. Sasa ukitaka mashetani yasikuchezee, ambao ndio anachezea chezea maisha ya watu, uwe na tabia ya kufunga. Funga. Funga, omba, funga, omba. Ukisema kwa jina la Yesu unatoka radi. Inatoka radi. Na kuambia haya ninayozungumza washirikina wanaelewa. Kwa hiyo pambana. Nani ananielewa?